Was done by the Central Bank of Kenya that shows only 29% of farmers have received the government subsidized fertilizer. We are talking about over 70% of Kenyan farmers who've not been able to get subsidized fertilizer. We also have issues of decentralization. Some farmers have to travel for long distances. For instance, from, let's say, Embu all the way to Kitale, fertilizer.
That's not true. My friend, that's not true.
It is true, it is true.
No, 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 no. There is no farmer from Embu that goes to Kitale, please. Eric, please. Your story yako ni fake. Sorry. It's not true.
Mheshimiwa Rais,
Mr. President, though, 70% of farmers are yet to get the government subsidized fertilizer.
No, yeah.
What do you make of that?
That statistic is wrong. Yeah. I have the numbers.
How many?
And I monitor the numbers. By, I think yesterday, actually I have it on my phone. I monitor every day. It is on an app. It is not possible for anybody to lie to me.
What percentage are you talking about?
By yesterday, we had done 2.7 million. Yeah? Actually, farmers had paid by yesterday 9 billion, meaning we had almost spent about 6 billion of government money on fertilizer subsidy. And by the way, it is the first time, and I want you to get to bring a farmer on TV to say that they didn't get subsidized fertilizer and that they had to travel from Embu to Kitale to get fertilizer.
Mheshimiwa Rais, tuzungumzie hili la siasa kidogo. Hiyo jana ulionekana kinara wa muungano wa Azimio Raila Odinga katika mazishi ya Mukami Kimathi, na baadaye mkakuwa pamoja katika uwanja wa Kasarani katika mashindano haya ya Kip Keino Classic, na mlishiriki jukwaa moja mkakosoana kwa heshima, lakini wanasiasa wa pande zote mbili, serikali Kenya Kwanza na upande wa muungano wa Azimio, wanapokuwa katika majukwaa na wafuasi wao wanadhihirisha cheche, na baadhi ya wafuasi wanachukulia hili kama swala la uadui. Utawaambia nini? Na zaidi pia ulisema kwamba unajua hatma ya maandamano ya Raila Odinga. Je, umeanza kuishughulikia hiyo hatma?
Kwanza pale tulikutana ni mahala pa mazishi, na ni kawaida kama viongozi, kwa sababu lile jambo ni jambo ambalo linatufaa sote tushughulikie, na ilikuwa ni nafasi nzuri ya pia kuzungumzia mambo yaliyoko katika taifa letu la Kenya. Pale kiongozi wa upinzani alisema vile aliona, akasema punda amechoka, akasema mimi siambiwi ukweli, ushuru nisipandishe. Na mimi pia nikachukua muda nimueleze, na akasema ananijua. Na ni kweli, kwa sababu nimefanya kazi na yeye, tulikuwa pamoja katika chama. Pia nikachukua hiyo nafasi kusema pia vile ananijua na mimi namuelewa. Pia na kumsoma. Yeah. So ikawa ni nafasi nzuri yeye aseme na mimi pia nikasema. Na pale pia nilipata nafasi ya kueleza wananchi wa Kenya kwamba hili propaganda, oh, serikali hii tu kazi yake ni kuongeza ushuru, ni kuongeza ushuru. Nikamweleza tumepunguza ushuru zaidi ya ile tumeongeza. Tumeondoa bilioni 15, bilioni 500 ambayo ingekuwa katika budget kama wao ndio wangeendesha serikali. Tumeondoa ushuru kwa mambo ya fertilizer raw material. Tumeondoa ushuru kwa mambo ya clinker, kwa simiti. Tumeondoa ushuru kwa samaki. Tumeondoa ushuru kwa mambo ya furniture. Tumeondoa ushuru kwa mambo ya mahospitali, equipment ya hospitali. Tumeondoa ushuru kwa chuma na simiti, kwa sababu tunataka kukuza manufacturing yetu. Tumeondoa ushuru katika sehemu karibu 15. So sio kweli hii porojo inaendeshwa na wenzetu wa upinzani wakisaidiwa Na vyombo vya habari kwamba oh, serikali hii inaendesha tu mambo ya kuongeza ushuru.
Naam.
Sio ukweli bana.
Na utawaambia nini vijana ambao ni wafuasi wenu kutoka pande zote mbili, upande wa Kenya Kwanza na upande wa Azimio, ambao wanachukulia tofauti zenu za kisiasa kama uadui ama swala la kufa kupona?
Tofauti za siasa ni tofauti ya maoni na tofauti ya sera. Nilimweleza ule ndugu yangu na namheshimu kwa sababu ni mzee, namheshimu kwa sababu ni kiongozi. Nikamweleza kwa heshima ya kwamba wewe unaamini kusubsidize consumption, ambaye ni njia moja, lakini kwangu mimi ni njia bure. Mimi naamini kwa kusubsidize production. Ndio tofauti, maoni tofauti. Lakini baada ya ile mkutano, si tulikuwa pamoja Kasarani, tukaendesha tukaona riadha ikiendelea, tukaongea.
Na naibu wako rais hakuwa pale Kasarani.
Leo tukakuwa pale
Mlifanya mazungumzo yote ya kando kuhusu masuala ya kitaifa?
tulikuwa hapo kiwanjani.
Hamkuzungumza chochote kuhusu
Wacheni fitina bwana, wacheni fitina.
Mr. President,
Unajua uwepo wako na ukaribu wako na Mheshimiwa Rais, uwepo
Musisome mambo ambayo hayako.
thank you.
wako,
Wewe
hamkuzungumza chochote kuhusu mazungumzo kati ya serikali na Kenya Kwanza na Azimio?
unasema my deputy hakuwa Kasarani.
naam, ni mimi ndiye niliyesema.
Ni huyo amesema.
Sasa nakuuliza wewe, alikuwa amekuambia atakuwa Kasarani? Ndio ukasema mbona aliniambia atakuja Kasarani lakini hakuja.
Lakini picha iliyotamba mtandaoni na inazungumziwa na Wakenya kwamba ukaribu wako na Raila Odinga unampa tumbo.
Naibu wangu wa rais alikuwa na shughuli Nyeri. Sasa ulikuwa anataka aje Kasarani afanye nini? Na alikuwa na shughuli Nyeri.
Okay, Mr. President,
Je, kuna tokota mkono wa heri wa handshake kati yako na Raila Odinga tulivyowaona jana na hata leo?
allow me, Mr.
Hatuja.
President, to get to the substance element of that conversation in Nyandarua County yesterday. And you premised your government on growing the revenue streams and scaling down on borrowing. That's what you campaign on.
Absolutely.
Okay.
And I am spot on.
Okay. Allow me to quote this Treasury data, which shows between October and April, that is last year until April the previous month. Treasury data shows that the new administration, the Kenya Kwanza administration, tapped into loans worth 425 billion Kenya shillings, which is more than 434.6 billion that the Jubilee government borrowed in the same period when it came to power in 2013.